Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatu As-Siyam, chuo cha funga. Tupo katika sunan asiyam, sunna za funga, na leo itakuwa ni mada ya 18 na tutaingia sunna nyingine ya al-iftaru ala ma lam tamassahu an-nar, yani kuftari kwa kile kisichoguswa na moto, yani hakijapikwa. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, istahabba alulamau, wamependelea wenye ilmu, an yuftira almar'u ba'da tahaqquqi ghurubi shams, kuftari mtu baada ya kuhakikisha jua limezama lote. Aftari kitu gani? Ala shay'in, juu ya kitu chochote, min at-ta'ami, miongoni mwa chakula, lam tamassahu an-nar, hakijaguswa au kupikwa na moto. Hii ni kuchukua sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kana yuftiru ala rutubati, alikuwa akianza kufutari kwa kuchukua tende ratab qabla an yusallia, kabla hajaenda kusali. Fa in lam takun rutubatun fa'ala tamarat, ikiwa hajapata tende hizi tende za ratab ambazo zinakuwa ni mbichi, fa'ala tamarat, basi achukue zile tende kavu kavu zile. Fa in lam takun hasana, kama hajapata hivyo kapata chubwa la maji, basi hasawati min mai, atafute japo chubwa la maji aingize. Wa fi hadha i'jazu ilmi, na katika hili kuna miujiza ya kielimu. Ndugu zangu Waislamu, imethibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuleta dua wakati unapoanza kuftari, na dua la turaddu, dua hairejeshwi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna lisaimi inda fitrihi da'watun, hakika mfungaji wakati anapotaka kufutari kuna dua ambayo hairejeshwi. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, dua ni kama ifuatayo: dhahaba dhamau, kiu ya njaa imeondoka tena, wabtalaat aluruq, na mishipa ishakuwa imekazana, wa thabata alajru insha Allah, na ujira umethibiti kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, na yule ambaye aliyekwenda pahali akaalikwa akaambiwa aombe dua, basi vizuri ni kusoma dua hii: aqala ta'amahum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika wa aftara indakum as-saimun, amekula chakula chenu waja wema na amekusalieni na kukuombeeni dua malaika, na amefuturu kwa nyinyi wenye kufunga. Ndugu zangu Waislamu, tufikie hapa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.